Leo tuko hapa katika kuzindua mradi wa kuwajengea uwezo wafanyakazi wa TRA katika usimamizi wa kodi. Wenzetu wa JICA, ile shirika la maendeleo la JICA, la Japan JICA, wametupa msaada wa kutujengea uwezo katika maeneo mbalimbali ya kukusanya kodi. Wanatupa uwezo, wanatujengea uwezo wa kutufundishia watu wetu, na haya mafunzo yatafanyika katika chuo chetu cha kodi hapa Dar es Salaam. Mafunzo hayo yatakuwa yakihusu mambo mbalimbali, lakini hasa yatajikita kwenye ukusanyaji kodi katika maeneo ya madini na mafuta, ukusanyaji kodi katika maeneo ya mawasiliano, simu, ukusanyaji kodi katika haki miliki, ukusanyaji kodi katika maeneo ya ujenzi, maeneo ya uzalishaji viwandani, na pia katika maeneo ya kodi za kimataifa. Katika kodi za kimataifa tumekuwa tukipata shida. Nadhani mnasikia mambo ya transfer pricing, mtakuwa mnasikia mambo ya BEPS, hawa watu wanakuwa na ujanja wa kuhamisha faida kutoka hapa kwenda katika nchi zingine. Kwa hiyo tuna shida hapo, lakini wenzetu wamesema wanakuja kutusaidia kwenye eneo hilo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo watatusaidia hapo, watatufanyia mafunzo, watatoa hela za kuwafanyia mafunzo watu wetu kwenye maeneo hayo. Lakini pia mnavyofahamu ndugu zangu ni kwamba kuna watu wengi katika TRA wamefikia umri mkubwa kidogo, watatoka kwenye utumishi wa TRA. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanatoa hela kuweza kujenga uwezo kwa vijana hawa ambao wanaingia ili waje kuchukua nafasi hizi, tusije tukaacha ombwe wakati hao wengine watakavyoondoka. Lakini pia tumeajiri juzi vijana 400. Hawa vijana tunataka tuwajengee uwezo mkubwa waweze kujua vizuri ukusanyaji wa kodi katika maeneo hayo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo tutawatrain, tutawapa mafunzo ya kutosha kwa msaada wenzetu wa JICA ili waweze kuwa mahiri katika ukusanyaji kodi. Tunategemea kujenga mamlaka ya mapato ambayo inafanya kazi kwa weledi, watu wakiwa wamefundishwa vizuri kuelewa nini wanakifanya.